Jina langu ni William Akos.
Idara ya misitu kaunti ya Busia inalenga kupanda zaidi ya miche milioni 45 kwa kipindi cha miaka miwili ijayo kama njia mojawapo ya kuafikia malengo ya serikali kufikisha asilimia 10 ya misitu nchini.
Pamoja tupande miti.
Kulingana na afisa anayesimamia idara ya misitu katika kaunti ya Busia, Mark Odero, ambaye alikuwa akizungumza katika chuo kikuu cha Alupe wakati wa hafla upanzi wa miti, wamelenga kufanya uhamasisho mbali na kushirikiana na wenyeji ili kupanda miti kote katika kaunti hiyo.
So Busia is very low in tree cover. We have around 2% tree cover, and we have several strategies. In Busia County, we are applying conservation techniques, tree conservation techniques. We are also doing farm forestry. Now we have several strategies that we are using to achieve this. Like one of them is this planting in public institutions like Alupe University. It has provided us with a good area that we have planted a lot of trees up to now. It's close to 50,000 since the beginning of the year. And then we also have other strategies of planting commercial forestry. We are using the farmers with the private land, those who want to plant trees for commercial purposes. We are encouraging them and we support them with ideas, the technical requirements, so that they plant the right trees and manage them as required.
Aidha, Odero amesema kuwa watapanda kiwango kikubwa cha miti katika maeneo ya chemichemi na milima.
We are also doing conservation along the riverines, which is like River Suo. We are also involving others like EcoGreen to come with the bamboo trees, bamboo seedlings, so that we conserve the wetlands within our county. We are also doing hill afforestation. So hill afforestation, we have several hills within the county, right from Samia up to the northern side of the county. We are required to plant close to 45 million seedlings in the next 2 years, so that we achieve that as required by the government to promote our environment.
Wakati huo huo, meneja wa benki ya Equity tawi la Busia Oscar Masinde amesema kuwa benki hiyo inanuia kupanda zaidi ya miche 46,000 kwenye kaunti ya Busia kama mojawapo ya njia ya kuboresha mazingira nchini.
Hapa tumetarget kupanda 15,000 seedlings kuhakikisha kwamba mazingira yetu yako maintained vizuri, our environment is maintained. In Busia tuko hapa na tuko Malaba. Hapa tumepanda 15,000, Malaba pia wanapanda 23,000. Tuko na zingine tunapanda Mungatsi Tivit 1000. Alafu tuna mkulima tunashirikiana naye pande ya Bumala tunampatia 3000. In total we planting 46,000 trees in Busia County.
Hata hivyo, naibu kamishna kaunti ya Busia na ubunge la Teso Kusini Willy Cheboi amewataka wakazi kushirikiana na kuhakikisha kuwa wanatunza miti iliyopandwa.
Wale wakaaji ambao wanakaa karibu na university, kuna mienendo ya kuleta miti, kuleta ng'ombe, kulisha ng'ombe katika kiwanja ya university, ya kwamba sasa kwa sababu tumepanda miti, hatutaki miti iharibike. Kama mtu ako na mpango ya kuja kulisha ng'ombe, apate kibali kutoka university ili aonyeshwe malikani anaweza kupeleka ng'ombe, tusije tukaharibu miche ambayo tumepanda.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya Nyota Asubuhi, awamu ya magazeti.